Hii ni taarifa maalum. Ujenzi wa matangi ya kuhifadhi mafuta yenye uwezo wa kuhifadhi tani 378,000 kwa wakati mmoja huko Kigamboni utakochukua miaka miwili umeanza na unaendelea vyema. Matangi hayo yanayojengwa na serikali kupitia Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA ni mpango wa mkakati wa kuwezesha meli zinazokuja kupakua mafuta zisikae bandarini muda mrefu na pia kuwepo na usalama wa kiuchumi kwa kuwa na akiba ya kutosha ya mafuta. Ujenzi huo unaofanyika katika wilaya ya Kigamboni jijini Dar es Salaam unahusisha ujenzi wa matangi makubwa 15 yenye uwezo wa kuhifadhi lita 378,000 za mafuta pindi yanapoingizwa nchini kwa mkupuo. Mhandisi wa mradi wa upande wa TPA Hamisi Hassan Mbutu akizungumza wakati waandishi wa habari walipotembelea mradi huo, anasema matangi 6 yatakuwa ya mafuta aina ya diesel, matangi 5 ya kuhifadhia petroli na matangi 3 kwa ajili ya kuhifadhia mafuta ya kuendeshea ndege.
Mradi huu unajumuisha matenki 15, matenki ya diesel yatakuwa matenki 6, matenki ya petroli au moges yatakuwa matenki 5 na matenki ya Jet A1 kwa ajili ya mafuta ya ndege yatakuwa 3. Matenki yote yale, kila tenki litakuwa na ujazo wa cubic mita 27,000. Lakini kuna tenki moja ambaye ni interface ambalo litakuwa na ujazo wa cubic mita 11,000. Mradi huu kukamilika kwake utakuwa na manufaa. Manufaa makubwa, kwanza utapunguza muda wa meli kusubiria, kwa sababu meli kwa sasa hivi zinasubiri siku 22 ili ziweze kufika sehemu ya kushushia mafuta. Siku 22 hadi siku 7 kwa ajili ya kushusha. Yaani kusubiria siku 22, siku 7 kwa ajili ya kushusha. Lakini mradi ukikamilika zitasubiria siku 7 na zitashusha kwa siku moja. Kwa hiyo gap lile la kusubiri litakuwa limepungua, ambalo nalo linakuwa ni gharama. No. Lakini manufaa mengine makubwa ya mradi huu ni kwamba upungufu wa mafuta katika nchi hii utakomeshwa. Yaani kutakuwa na ile scarcity kwamba leo hakuna petroli, hakuna nini, itapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mafuta yatakayokuja hapa ni cubic mita 378,000 ambayo yatakuwa ni mengi na ushushaji wake hautakuwa wa kusubiria. Lakini vile vile itaongeza kipato kwamba revenue, kwa sababu tunapoleta mafuta hapa lazima kutakuwa na watu wanao wenye uhitaji. Kwa hiyo yataweza kuuzwa, ambayo itaongeza mapato ya serikali na TPA kwa ujumla.
Kwa upande wake, afisa uhusiano mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA Enoch Bwigane amesema kuwa ujenzi wa matangi hayo utaifanya serikali kuwa na hifadhi ya kutosha ya nishati hiyo.
Shukuru serikali kuridhia kutoa zaidi ya shilingi bilioni 678.6 kufanikisha awamu ya kwanza ya mradi huu. Ni fedha nyingi sana ambazo serikali imekubali. Mradi ambao kwa wananchi wa Kigamboni na wa Tanzania tuwetoe hofu, mradi ambao ni rafiki kwa mazingira. Kwenye component za mradi kuna component mojawapo ambayo inazungumzia juu ya kusimika mifumo ama mitambo maalum ambayo inazuia mlipuko wa moto. Hilo ni eneo muhimu sana kwa ajili ya ulinzi wa mazingira na ulinzi wa maisha ya wananchi wa Kigamboni. Lakini sisi kama TPA tunafarijika kwamba serikali kuridhia mradi huu, manufaa yake ni mengi ambayo injinia ameyataja, lakini moja kati ya manufaa ni sasa hivi tunavyosubiri meli inavyoleta shehena mafuta inakaa siku 22 kule deep sea inasubiri kuingia na kupakua mafuta. Kuna gharama ambazo mwananchi anaingia pasipo yeye kuona kama anaingia. Kwa gharama ya iliyopo sasa hivi kwa meli moja kusubiri pale, kuna gharama ambazo tunalipa dola 25,000 kwa siku kwa ajili ya kusubiri peke yake. Unaweza ukafikiria tu kama meli imekaa siku 10 haijahudumiwa kwa dola 25,000 kwa siku ni gharama kiasi gani? Ile gharama tutakuja kuiona kwa mtumiaji wa mwisho ambaye ni Mtanzania. Kwa kipekee serikali tunaishukuru, mradi huu utapelekea sasa kuwa na storage ya kutosha mafuta, lakini pia kuwa na unafuu wa huduma ya mafuta kwa mwananchi wa kawaida.
To all the Tanzanians. And we hope in 2026 this project will be done and the oil can be supplied to Tanzania to benefit all the Tanzanians. Thank you.
Mradi wa ujenzi wa matangi maalum ya kuhifadhia mafuta katika bandari ya Dar es Salaam ulisainiwa rasmi Februari 26, 2024 na unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miaka miwili, yaani Agosti 16, 2026, na utagharimu takriban shilingi bilioni 678.6. Kutoka hapa Kigamboni, kwa niaba ya BSky ni Beda Msimbe wa Beda Msimbe TV.